Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
La hawla wala quwwata illa billah. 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 Bismillah ma sha Allah. Bismillah shafi. Bismillah kafi. Bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Wa huwa as-sami'ul 'alim. Wa huwa as-sami'ul 'alim. Wa huwa as-sami'ul 'alim. Allahumma rabbun nas. Allahumma rabbun nas. Ati an-nas ishfa tasha. La shifa illa shifa'uka. La shifa illa shifa'uka. Shifa'a. Wa عليتنا وعليتنا وعليتنا وقل عن عليتنا يا فرج العبد ويا كشف الأرض وإلى الأرض وفرج انصرنا يا الله، انصرنا يا الله. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بالله بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بالله بكلمات الله التامة من شر ما خلق. شيطان شر شيطان شر شيطان شر شيطان شر شيطان شر شيطان شر شيطان شر.
كل شدة، كل شدة. المرض سخر، المرض يتشاوي، كل شيطان مارد، كل شيطان مارد. يا الله، يا الله، كما أمرتنا، كما أمرتنا، هب لنا خيرتنا في الميعاد، في الميعاد. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، اسمك الاسم يا الله. سلمنا من السحر، سلمنا من الوشاوي، سلمنا من الشياطين. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، اسمك الاسم يا الله. سلمنا من البلاء، سلمنا من البلاء، سلمنا من البلاء، سلمنا من البلاء. يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا ملك يا الله، يا الله، يا الله، يا الله.
يا جبار والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. Sema la ilaha illallah. Natia nia baraka la tukufu wasahihi siku ya leo, ni kila aina ubaya, kila aina ya husda, kila aina ya maradhi, kila aina ya fitna, kila aina ya chuki, kila aina ya uadui, kila aina ya vifungo vilivyofungika katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika mwili wangu, kila aina ya vifungo, vifungo vya njia panda, vifungo vya makaburini, vifungo vya mizimu, vifungo vya makaburini, vifungo vya jalalani.
Baraka la utukufu wasafi siku ya leo, rabbi kila aina ubaya, aina ya husna, kila aina ya maradhi, aina ya fitina, kila aina ya chuki, kila aina ya uadui, kila aina ya vifungo vilivyofungika katika maisha yetu, katika ndoa yetu, katika mwili, kila aina ya vifungo, vifungo vya makaburini, vifungo vya mizimu, vifungo vya makaburini, vifungo vya jalalani.
Ya Allah, inna fatahna laka fathan mubin.
Ya Allah, inna fatahna laka fathan mubin.
Rabbi, nifungue kifungo cha kuchukiwa, kifungo cha maradhi.
Rabbi, tufungue vifungo vya kuchukiwa, vifungo vya maradhi.
Ya Allah, maisha yangu
Ya Allah, maisha yetu,
yamekuwa maisha ya dhiki, ya kuteseka, ya kusemwa.
yamekuwa ya dhiki, ya kuteseka, ya kusema, ya Rabbi, yufuka bisaifika, bihaifika, bisaifika, kwa upanga wako, kwa upanga wako, ukulu, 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 angamiza, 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 kila kila angamiza uadui uliofanyiwa, kwa watoto, uadui katika ndoa, uadui katika kilimo, uadui katika familia.
Ya Rabbi, bisaifika, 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 kwa upanga wako, kwa upanga wako, tolo, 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 angamiza tena, angamiza, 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 takulu waduwana, takulu waduwana, angamiza uadui uliofanyiwa, uadui kwa watoto, uadui katika ndoa, uadui katika kilimo, uadui katika familia. Ya Allah, watu wanateseka na laana na mizimu ya jadi.
Ya Allah, ukiwa unateseka na laana na mizimu za jadi, ya Allah, maisha yetu naona kwa kuumwa, watu wa kutengwa, watu wa thamani, hadi mimi aliyechukua nyota au nirudishie.
Ya Allah, maisha yangu nayaona nimekuwa mtu wa kuumwa, nimekuwa mtu wa kutengwa, sina thamani. Kwa nini mimi aliyechukua nyota yangu Allah nirudishie? Ya Allah, nakuomba ufumbuzi.
Ya Allah, naomba ufunguzi.
Ya Allah, kila nitakapopagusa, kila nitakapopagusa kwamba pameathirika na mguso wa kichawi, na shari ya kichawi, maradhi ya kibiolojia, ya Rabbi yabatilishe.
Ya Allah, kila nitakapogusa, kila nitakapogusa kama pameathirika kwa mguso wa kichawi, kwa nguvu ya kichawi, au kiwajia, ya Rabbi abatilishe.
Inna Allah, hakika yako wewe Betoro, Allahumma shika kichwa, Allahumma shika kichwa, shika kichwa, Allahumma shika kichwa, shika kichwa, shika kichwa hapa leo, shika kichwa mzee.
Inna Allah, hakika yako Ibtoro, Allahumma shika kichwa chako, shika kichwa chako, shika kichwa. Allahumma shika kichwa, shika kichwa, shika kichwa chako, kichwa, kichwa, shika kichwa
Nataka hayo maradhi ya kusumbua yaondoke. Nataka hicho kifungo ambacho umefungwa kiondoke. Sema alhamdulillah, Hiyo nuksi iliyopigwa, hilo zongo lililopigwa, huo mtihani uliopigwa, umekuwa mtu si wa kuzaa, si wa kuchea, umekuwa mtu wa kudharauliwa.
Alhamdulillah. Shika chako, kichwa, shika kichwa, shika kichwa, shika kichwa chako.
Sema ya Allah, maumivu haya ya kichwa, maumivu haya ya kichwa, kipanda uso, ya Rabbi, katika kichwa changu, kama nimepigwa zongo, kama nimerogezwa katika kichwa, hizi nywele zilizochukuliwa, nilipofungwa, nikiwa nimezikwa kaburini, au njia panda, au katika majokofu, ya Allah, nakuomba kifungo hiki kiniondoke.
Ya Allah, maumivu haya ya kichwa, maumivu haya ya kichwa, kipanda uso, ya Rabbi, katika kichwa changu, kama nimepigwa zongo, kama nimelegea katika kichwa, hizi nywele zilizochukuliwa, nilipofungwa, nikiwa tumezikwa makaburini, au njia panda, au katika majokofu, Ya Allah, naomba kifungo hiki kiondoke.
Amin.
Amin.
Ya Rabbi, siri katika kifua,
Ya Rabbi, sihiri katika kifua, shika kifua chako, Ya Rabbi, sihiri, sihiri.
kifua, Ya Rabbi, sihiri, sihiri, Ndugu zangu, tunaposema sihiri maana yake tunaimaanisha uchawi. Ni sihiri. Tunaposema sihiri, sihiri ni uchawi.
Sihiri,
Ni nini?
uchawi.
Tunaposema uchawi, elewa kwamba uchawi ni rahisi sana kuingia katika mwili wako, lakini huo uchawi ni ngumu sana kutoka. Tunaposema kuna mtu anapokaa anahisi mapigo ya moyo, yeye anakuwa yani muda wote ana wasiwasi. Kuna mtu hapa anajihisi kupiga kelele, kuna mtu hapa usiku ikiingia usiku hapa tu usingizi, yani muda wote moyo uko one one, yani muda wote mapigo ya moyo. Watu wapo hawapo? Na mtu huyu mwenye dalili kama hizi ataota analishwa, ataota yuko shughulini, ataota yuko anasoma, ataota anakimbizwa na nyoka, ataota anakimbizwa na simba, ataota meno yanatoka, ataota shughuli, ataota misiba. Hizi ndoto ambazo ukishaziota utaota unafanya tendo la ndoa, utaota wewe unanyonyesha mtoto, utaota wewe tena kunyonyesha ukiamka maziwa yanakuuma, utaota wewe unafanya tendo la ndoa, ukiamka asubuhi unakuta kweli umechafuka.
Allah,
Unapoota ndoto hizi baadhi ambazo nimezitaja kwa haraka sana kwa sababu ya muda, unapoota ndoto kama hizi uwe mafanikio kiwa. Lakini baada ya kuota ndoto unafanya jinai, hii inaitwa sihiri ya kufarakanisha baina almar'u wa zawji. Uchawi wa Allah kaubainisha ndani ya Qur'ani kwamba wachawi wanafarakanisha baina almar'u wa zawji.
Allah,
Tunaposema wachawi, elewa hawa
Haruta wa Maruta. Hivi unajua Haruta wa Maruta ni vitu vya aina gani? Ndio maana kama unakamata kitabu kimoja cha uchawi kinaitwa kitabu cha Haruta wa Maruta. Waulize wazee wa Kizalamo, wazee wa Kindengereko, wazee wa Rufiji, wazee wa Pwani, wazee wa Mafia. Hivi vitabu vilikuwa vinajalabiwa na ngozi ya ngamia. Hiki kitabu kama unakikamata unaweza, ndani ya vitabu hivi wazee wa zamani walikuwa wanavitupa baharini. Tunaposema sihiri, hii sihiri ya kufarakanisha baina almar'u wa zawji. Leo hapa tukisema leo tunagawa talaka hapa, wallahi watu wengi mtazipokea talaka, sababu ndoa, huko katika ndoa, ndoa haina maelewano, ndoa haina maelewano mpaka imefikia pahala mmetengana, baba chumba chake, mama chumba chake, imefikia pahala wewe una gundu la kuchukiwa, imefikia pahala una gundu la kukasirikiwa. Hapa katika muhadhara kuna watu mnawaona, yani unatoka ukirudi pale uliokaa naye anakuangalia vipi. Leo kuna mtu hata kama akipiga mswaki, hata kama anaswakua, katika mdomo wake inamtoka harufu mbaya. Mpo ampo? Hii tunasema hii sihiri ishakaa katika tumbo. Umekwenda kupimwa hospitalini, umeambiwa una uvimbe katika kizazi, una uvimbe katika tumbo, unatumia dawa zote za uvimbe ushamaliza. Tunasema wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi. Wallahi nakuomba utulize akili yako. Unataka kucheka, beba viatu vyako, ondoka hapa. Hatuja kucheka na matatizo ya watu. Watu mnauma. Tunaposema Allah akabatilisha sihiri, yeye ndiye aliyosema katika Qur'ani, na wallahi Musa alikuwa anawaambia watu inna Allaha sayabtulu, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mbingwa wa kuweza kuwapa watu shifaa, wa kuweza kubatilisha sihiri. Sihiri ni nini? Sihiri ni uchawi wa kutengenezwa. Kuna watu wamerogwa kupitia athari ya zao, kuna watu wamerogwa kupitia kucha zao, kuna watu wamerogwa kupitia nguo zao, kuna watu wamepigwa zongo. Tunaposema zongo, elewa, watu wa Tanga wananielewa vizuri. Unapopigwa zongo wewe unakuwa ni mtu wa kukataliwa. Ndio maana katika misukule kuna msukule unaitwa msukule hai. Hapa wengi nikiwatizama, wengi ni misukule hai. Sitaki nikuambie wakati wa kina baba Shike Mkumbo, wakati unanipandisha nilikuwa hapa ninatizama, nimetizama upande huu nikawaona wazee zaidi ya wanne. Leo wachawi hawa wamekuja na mmoja na busha, tutakuomba ile busha lako lipasuke hapa hapa. Itikia amin. Mbona mna huruma wachawi? Sema amin. Mbona mmeanza kuogopa mapema? Sema amin. Mbona mnaanza kuogopa bado? Ndio kwanza. Mbona mnaanza kuogopa? Sema amin. Sema amin. Tunaposema msiogope lazima uelewe, sababu tayari sasa maji ukiyavulia nguo unatakiwa uyaoge. Watu wa Tanga wanasema kama mbwali na iwe mbwali. Tunaposema hapa sisi hatuchekeshi, kila kitu hapa mashallah. Kijana wa kameramani huyu alikuwa ananitumia video wakati niko njiani. Sema la ilaha. Hapa shaka kile ninalosema mnakubali. Fanya, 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 fanya. Mmesema mjasema? Baadhi ya wanafiki wanasema hao mashehe kazi yao ni kuwatisha watu. Huyo kondoo wamemleta na wataondoka naye. Hayawi sasa yamekuwa. Wallahi tallahi rabbul Kaaba, Mwenyezi Mungu aliumba Kaaba toka amin. Tena amin. Sababu gani? Hakuna matatizo yenye kudumu. Mama wewe uliambiwa hautozaa. Baba yangu unateseka na ngiri. Baba mmoja amepiga simu, subhanallah, subhanallah, ambaye sasa mimi nishafanywa operation wa tezi dume mara tatu. Anafanyiwa hapa inarudia hapa. Anasema mpaka tendo la ndoa siliwezi tena. Wallahi siku jana amekunywa fimbo za Musa mbili. Anasema Sharifu niongezee mbili nipate dozi. Anasema Sharifu jana nimekuta niko na hamu ya tendo la ndoa. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hutakiwi kukata tamaa. Hebu mwambie mwenzako, hutakiwi kukata tamaa. Hutakiwi kukata nini Muislamu? Kukata nini? Wewe hujawahi kuchukua cha mtu, hujawahi kuiba cha mtu, hujawahi kumdhulumu mtu. Wewe ushawahi kumloga mtu? Hivi nyie mnajua kwamba uchawi unauma? Huyu mama hapo ukimwangalia ubavu wa kushoto, ubavu wa kulia, wote ameoza. Lakini huwezi ukaona. Huyu ametupiwa jini, lakini kitu hakitoki hapa. Katika koo kipo kama vile kinyoya cha kuku, kila kitu kutapika kinakataa. Ndio maana nakwambia wallahi tallahi, Mwenyezi Mungu maadamu wewe amekuweka mpaka leo hivi, wewe unashindwa kusema neno alhamdulillah.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.